Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Hello, karibu. Sasa hivi kuna akina mama wengi wanafanya kazi ya mama lishe ambayo inahusisha kuuza chakula kwa wateja. Kuna akina mama wengine wamefanikiwa sana katika biashara mama lishe, lakini pia kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya biashara mama lishe ni ipi? Siri ya mafanikio ya biashara mama lishe ni pale mjasiriamali anapotekeleza taratibu zinazokubalika za kuanzisha na kuendeleza biashara ya mama lishe. Kama nilivyokwisha kueleza kwenye video zangu zilizopita, usianzishe biashara ya mama lishe mpaka pale unapoona kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Nimekuwa nikisema kuwa siku zote fursa za kufanya biashara hujitokeza kwa kuangalia changamoto zinazowakabili wateja. Jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazowakabili wateja wa mama lishe na kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara. Sasa basi, ni zipi changamoto za wateja wa mama lishe? Sasa basi, hebu tuangalie changamoto za wateja wa biashara mama lishe. Kuna changamoto nyingi zinazowakabili wateja wa mama lishe. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye hii video. Hebu sasa tuangalie mambo muhimu 9 unapoanzisha biashara ya mama lishe. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya mama lishe ambayo yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu 9 kama nitakavyoeleza. Namba 1, anza biashara ukiwa nyumbani kwako. Biashara ya mama lishe ni ya ushindani mkubwa kwa kuwa kuna wanawake wengi wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo kwa kuanza hiyo biashara ukiwa nyumbani ili kulijaribu soko na ujitambulishe kwa majirani zako. Hakikisha unatengeneza kundi maalumu la wateja ambao watakuunga mkono wakati unaanzisha biashara kubwa ya mama lishe. Ikiwezekana, fanya hayo majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara ambayo itakuwa endelevu. Namba 2, fanya biashara sehemu yenye mkusanyiko wa watu. Kupata wateja wengi, unashauriwa kuanzisha biashara mama lishe kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na ofisi za TRA, ofisi za serikali na kadhalika. Huko ndiko ambapo kuna wateja wengi au kuna watu wengi ambao wanaweza wakawa wateja wa biashara yako ya mama lishe. Namba 3, weka mazingira mazuri na masafi ya kufanya biashara. Kuepuka misukosuko ya watu wa afya au maofisa wa afya na taasisi zinazohusika na usimamizi wa biashara za vyakula. Weka sehemu ya biashara yako katika mazingira mazuri na safi. Namba 4 inahusu uchaguzi wa aina ya vyakula na vinywaji ambavyo utauza. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya vyakula na vinywaji ambavyo unataka kuuza kwa mifano kama ifuatayo. Namba 5, kama ikiwezekana, uza chakula kwa njia ya simu au mitandao ya kijamii. Unaweza kufanya biashara nzuri ya mama lishe kupitia simu au mitandao ya kijamii. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na hata Twitter. Wateja wanaweza kuweka oda zao za vyakula kwa kupitia mitandao hiyo niliyokwishaitaja.
Namba 6, unashauriwa ushiriki kwenye maonyesho mbalimbali ya biashara. Tengeneza jina kama ni mama lishe mwenye chakula kizuri kwa kushiriki kwenye maonyesho ya biashara kama vile ya Sabasaba au hata Nane Nane. Namba 7, weka hesabu za biashara yako. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ya mama lishe ili ufahamu kama unapata faida au hasara. Jinsi ya kuweka hesabu za biashara yako nimeelezea kwenye video zangu zilizopita. Angalia kwenye YouTube channel ya Alimwambola. Namba 8 inahusu mtaji wa biashara mama lishe. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako. Angalia video zangu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Alimwambola. Na namba 9 ni matangazo ya biashara. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya mama lishe, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu hiyo biashara yako ya mama lishe. Unaweza kutumia mabango na matangazo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na hata Twitter. Ninafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kuanzisha biashara ya mama lishe yenye mafanikio. Vile vile unakaribishwa kujiunga na Tan Business WhatsApp group kupitia namba hizo zilizoonyeshwa kwenye video. Asante kwa kunisikiliza.